Niwahakikishie mimi binafsi pamoja na wenzangu katika Wizara ya Madini, milango yangu iko wazi wakati wote na kwa lolote pale mtakapohitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa makamishna wa tume, mnapokwenda kuanza rasmi utekelezaji wa majukumu yenu, niruhusuni nitaje mambo machache endapo mtakapoona inafaa ni vema mkayafanyia kazi. Moja, hivi sasa kuna shauku kubwa ya watu kuwekeza katika sekta ya madini nchini. Kuna idadi kubwa ya maombi ya wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ambao wanasubiria kupatiwa leseni na Tume ya Madini. Rai yangu kwenu, tukamilishe kwa wakati zoezi la kupitia maombi ya leseni. Zoezi hilo la utoaji leseni ni vyema likaendana na upekuzi wa kina juu ya waombaji wa leseni ya haki miliki ya madini ili tujiridhishe na kuhakikisha kwamba wale watakaopatiwa leseni za madini ni wale tu wenye sifa, wenye vigezo na uwezo wa kuwekeza. Ningependa sana kusisitiza hapo. Tumekuwa tukiona leseni nyingi zikitolewa huko nyuma. Wengine wamekuwa ni maspeculators wa kuzishikilia ili baadaye wakazifanyia ulanguzi na kuzigawa kwa watu wengine. Ni imani yangu tunapoanza sasa ukurasa huu mpya, hili halitajitokeza. Tutafanya sisi na nyinyi uhakiki wa kina kuhakikisha kwamba wale watakaopewa kweli ni wale wanaostahili, lakini wale ambao kweli wataziendeleza ili tuweze kuona manufaa.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda piga nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.